Ni maeneo ambayo yanapatikana hasa maeneo Masaki, yes, na maeneo makubwa makubwa kama Mbweni kule. Makazi yetu ya kawaida kuanzia square mita 400 mpaka square mita 800. Vile viwanja ambavyo unakuta square mita 500, wengi sana wanapenda ku. Yes, wazee, kuna jambo moja nataka nieleweshe hapa kuhusiana na mambo ya density. Yes. Wakati najiunga kwenye industry real estate kuna vitu vilikuwa vinanichanganya sana. Nilikuwa nikisikia high density, low density, medium density kwa ndo nini? Leo nataka nikueleweshe kidogo hapa. High density, low density na medium density ni aina ya msongamano wa makazi. Yes. Makazi ambayo yana msongamano mdogo yanaitwa low density. Mara nyingi haya unakuta ni kwenye heka moja unakuta ni viwanja vinne. Ni maeneo ambayo yanapatikana hasa maeneo Masaki, yes, na maeneo makubwa makubwa kama Mbweni kule ndo maeneo ya low density. Lakini pia kuna maeneo ya medium density. Medium density ni makazi yetu ya kawaida kuanzia square mita 400 mpaka square mita 800. Vile viwanja ambavyo unakuta square mita 500, wengi sana wanapenda kununua, ni makazi ya msongamano wa kati ndio inaitwa medium density. Na high density ni makazi ambayo yana msongamano mkubwa wa makazi. Mara nyingi yanapatikana Uswahilini. Uswahilini kila sehemu papo. Mwananyamala kule, Tegeta huko. Kwa hiyo kila sehemu, yes, yenye msongamano mkubwa wa makazi chini ya square mita 400 mara nyingi. Kwa hiyo leo ilikuwa ni hivyo tu wazee wangu.